Hujambo mtazamaji wa Medani TV na Peak Time Media popote pale ulipo, karibu tuyangaze ambayo yamejiri jana kwenye pambano la Dar Boxing Derby Mwanaukome ambalo limehitimika katika uwanja wa Kinesi. Bila shaka weekend yako imekaa safi kabisa, na naomba nikueleze kuwa bondia Idi Pialari ameibuka kidedea kwa kumtwanga KO mpinzani wake Ramadhan Shauri kwenye pambano la Dar Boxing Derby lililomalizika jana usiku wa kuamkia leo. Pialari mwenye uzito wa kilo 67 alimpiga Shauri raundi ya 8 kati ya 10 za pambano hilo ambalo liligawa mashabiki na hivyo kuwa na ugumu kutabiri nani angeweza kuibuka mshindi katika fight hiyo. Baada ya pambano hilo nilipata nafasi ya kuzungumza na bondia Idi Pialari, akatueleza ni namna gani ambavyo alijipanga kwa ajili ya kupokea ushindi huo.
Nilijifunza kwa Shauri alichanja machale mwili mzima. Kwa hiyo nilijifunza kitu kupitia kwake. Niliona kitu cha ajabu sana, si wale walitia mikwala, sijui ndo nini. Kwa hiyo nimejifunza kitu kwake, lakini kwa sababu ni bondia mzoefu. Kama nilivyosema juzi, nilicheza na bondia wengi, nishampiga watu wa Kiduku, nilishampiga tena Mpei na nilipiga bondia wengi hapo Tanzania. Kwa hiyo nilisema Shauri lazima nitampiga knockout. Sikusema raundi ngapi, lakini nilisema nitampiga knockout. Kwa hiyo naweza nikasema hivi, yoyote anaotaka sasa hivi mimi nipo tayari. Yoyote anaotaka sasa hivi nipo tayari. Nataka nimehamia Dar es Salaam mmoja baada ya mwingine. Wanajijua wenyewe, wenye kilo zangu. Kwa hiyo mmoja baada ya mwingine. Walimsapoti Shauri, nataka mmoja baada ya mwingine sasa hivi.
Aidha, katika pambano la ubingwa wa taifa, bondia Seleman Kidunda kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ alimchakaza Jacob Maganga wa Tanga katika raundi 8 na ya mwisho na kujinyakulia mkanda wa ubingwa. Kidunda ambaye awali alionekana kuelemewa alibadilisha mchezo katika raundi ya mwisho na kuwaacha vinywa wazi mashabiki walioujaza uwanja wa Kinesi. Baada ya kumaliza pambano hilo nikapata nafasi ya kuzungumza na wote wawili, ambapo Selemani Kidunda amesema kwa Tanzania bado hajaona mtu wa kuivunja rekodi yake ya kumaliza mapambano kwa technical knockout, na hivyo hivi sasa upepo wake unahamia nje ya Tanzania ili kutafuta mabondia ambao rekodi yao ni kubwa na watakuja kuivunja rekodi ya Selemani Kidunda ya kumaliza mapambano na KO. Tumsikilize, lakini vile vile nipata nafasi ya kuzungumza na mpinzani wake Jacob Maganga ambaye hata hivyo naye alionekana kutoridhishwa na matokeo hayo.
Game hii sijacheza kama mnavyojua Kidunda kwa sababu nipo kama katika mazoezi mbele na game kali sana. Kwa hiyo sitaka nimpige haraka haraka, nilikuwa nataka nizoee makokogoshani haya. Mimi nishasema mimi mtu hatari, mtu kazi. Kwa hiyo wenyewe mashabiki wangu wanajua. Nani kama hizo mimi Tanzania? Sasa kwa sababu msinikubali, nikubalini, nampiga yoyote.
Amshukuru refa, mimi nilikuwa na uwezo wa kuendelea. Amelazimishia mtu kunishikilia, mimi ninaweza kuendelea hata kesho namtaka tena. Nina uwezo. Kwa nini amekuja? Ndio mimi sijakataa, nimeteleza, nimeanguka, panchi nimekutana nayo. Nina uwezo wa kunyanyuka, nimenyanyuka, naweza kuendelea. Kwa nini Mlundu akanishikilia amekataa kuniachia? Mechi irudiwe, kama promoter yupo aeke mzigo. Mimi naruka naye, aniambii kitu. Kidunda hajanipiga. Bado nina uwezo wa kuendelea naye.
Kusema ukweli, mimi hapa ni mpinzani mkubwa sana wa mabondia wa Manzese. Sawa bwana. Alafu watoto wa Manzese kiasi kuna wapiga. Sasa hivi wanachokifanya hawapigani na mimi. Wananishika shika vurugu, mara vichwa. Sasa hivi naomba hivi promoter Simunye, kwa sababu sasa hivi na mpango wa kuhamia Manzese. Sasa hivi nataka nihamie Manzese ujue. Kwa hiyo nitakuwa mshikaji wao. Kwa hiyo sasa hivi promoter nitafutia mabondia wa nje. Kwa Manzese sitaki kupigana nao tena kwa sababu ishakuwa bifu.
Chichi Mawe ngumi ya juu ni ndizi moja, anashika na kumbatia kama dada bwana. Mimi ndio maana nilimwambia kitambo, Kinondoni hamna mabondia. Kinondoni kuna mashosti tu. Yani oa songee sana kwa sababu ngumi yenyewe ya juu, naweza nikamlaza hapa hapa. Basi umeona nimeshinda kihalali kabisa. Chichi Mawe mimi namuita mwimba tarabu Khadija Kopa. Kwanza mimi simuiti Chichi. Sisi kwetu tunamuita Chuchu Ansi. Mkongo lakini ngumi ya juu.
Tukiwa hapo hapo, bondia Hassan Ndonga yeye hakufanikiwa kumaliza pambano lao la raundi 6 kutokana na kukimbiwa na mpinzani wake Saidi Faraji maarufu kama Torres katika raundi ya pili ya pambano hilo. Baada ya kumalizika kwa purukushani hiyo ya hapa na pale, nikapata nafasi ya kuzungumza na Hassan Ndonga na akaendelea kudhihirisha kuwa ubabe wake utaendelea mpaka pale atakapokutana na mtu kama yeye, mtu chuma kama yeye. Lakini pia nikamuuliza Saidi Torres ni sababu gani ambayo imemfanya akashuka juu ya ulingo na kuondoka zake.
Mimi nachoambia tu nafurahi na ushindi wa leo. Knockout round ya pili nimeipata, mpinzani wangu kashindwa kuendelea. Kakutana na ngumi kali. Kakutana kidevu kashuka.
Na nilimpiga body punch kali. Kwa kajua kabisa ni hapa raundi inayofuata mimi nakata moto, bora niache mapema. Aje nikague mwili wangu hapa, navua clip, navua shati, navua kague kuna kitu gani? Kichwa kina ubongo, ubongo umerudi pale, hujaona?
Nimeamua kushuka kwa sababu kilichonitokea mimi ndio hicho kilichonifanya mpaka nishuke. Marefa, majaji wote wapo sahihi. Hamna refa wala jaji alokosea, wote wapo sahihi. Mimi tu kimchezo nimefeli, basi nashukuru kwamba nimeshuka mpaka hivi nipo salama. Inapendeza. Huu mchezo wa ngumi watu wanakufa kabisa, lakini mimi nimeshuka kama hivi nipo salama, inatosha. Mtajiandaa na mapambano mengine.
Katika uzito mkubwa light heavy kilo 79, bondia Hafidhi Mlawa pia alimtwanga vibaya Emmanuel Philemon na hivyo kupelekea mwamuzi kukatisha pambano hilo kwa ajili ya kuokoa afya ya bondia kutokana na Philemon kujaa damu uso mzima. Baada ya fight hiyo ambayo ilijawa na kila ladha ambayo ilitakiwa kuonekana juu ya ulingo, hasa kwa mashabiki kuwaona mabondia ambao wanacheza uzito wa juu na namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, nikapata nafasi ya kuzungumza na bondia Hafidhi Mlawa ambaye amesema pia hajapata bondia ambaye anaweza kuingia kwenye 18 zake na wakaenda sawa, otherwise ataendelea kuwachakaza. Lakini cha kusikitisha, sikubahatika kumpata Emmanuel Philemon kutokana na hali yake ya kiafya ilivyokuwa, na wakati huo yeye alikuwa kwa daktari anaendelea na matibabu. Hali ilikuwa ni tete.
Naitwa Hafizi David Mlawa. Changamoto alonipa sikutegemea kama anafika raundi ile, kidogo amevumilia vumilia. Mvumilivu kidogo amevumilia vumilia. Ya ndio hiyo. Yani mimi naendeleza hivi hivi. Yani ni KO kama nilivyoanza na ninavyoenda hivyo hivyo. Ya na train KO tu. Ndio nimekuja, yani nimekuja, siangalii, sichagui, yani nipo kikazi, yani nipo kikazi. Ya hiyo bondia mpya mimi nimekuja, nataka niwakilishe taifa langu. Nataka nipeperushe bendera ya nchi yangu, nifanye maajabu nje, sio ndani tu. Nataka nifanye maajabu katika dunia.
Mabondia wengine walioibuka kidedea kwa ushindi wa point ni Ismail Galiatano, yeye alicheza na Allen Kamote wa Tanga, George Bonabucha dhidi ya Haji Juma ambaye huyu alimtwanga KO, Grace Mwakamele dhidi ya Asha Ngedere, Ramadhan Idi Bonsela dhidi ya Martin Shekivuli, Jackson Malinyingi dhidi ya Adam Risho, Amadi Furahisha dhidi ya Ali Kilongola, Shabani Kimimbi dhidi ya Bilal Saidi. Bana, hayo ndio ambayo yalijiri jana kwenye pambano la Dar Boxing Derby Mwanaukome. Tukutane mwezi wa 12 tarehe 26 usiku wa mabingwa. Upande huu Selemani Kidunda, upande mwingine Shimanga Eric Katompa. Uwe na wakati mwema. Bye bye.
Mawe.